Harakati za Bongo.
Unajisikiaje kuwa Bongo kwa mara ya kwanza?
Sikia joto.
Why?
Kuna joto? Kuna joto mob sana bro.
Utakuwepo katika show ya Harmonize. Mbali na show, kuna kazi yote ambayo mtafanya na Harmonize?
Kuna kazi tunafanya na yeye, kuna media tour nafanya, kuna recordings nakufanya, studio yangu inaingia kesho, so niko kazini pia.
Na kuna wasanii wengine nje ya WCB?
Wengi, wengi sana, wengi.
Kipi ambacho special umetuandalia usiku wa Harmonize?
Surprise.
Na ulikuwa mmoja kati ya wasanii ambao kwenye kampeni ya Play Kenyan Music, unahisi media za Kenya zilikuwa wapi mpaka wakajisahau kupiga muziki wa Kenya?
Not necessarily kukwama, I think ni love of foreign music ama western music ndio ilituingia, but si ati kukwama because saizi wameanza kucheza. So walikuwa nani tu kukumbushwa, kuna ngoma ya Kenya nzuri pia cheza.
Unaonaje muziki wa Bongo Flava katika nyumbani kwenu Kenya? Una nafasi gani muziki wa Bongo Flava katika kukuza sanaa ya Kenya?
Sana. Airtime iko kila pahali because reason yetu kusema play Kenya music ikuwa ati wasicheze bongo, wasicheze Nigerian music. Wacheze tu, lakini focus ipewe muziki wetu ndio pia sisi tukuze sanaa yetu. Iko ati tunaziba zingine zisichezwe. Hizo zichezwe tu, but pia focus wapewe muziki ya kwetu tukuze sanaa yetu.
Na mipango kimataifa kutoka nje, naona sasa umeanza kutusua. Mipango vipi kupiga collab na wasanii wakubwa Marekani, Asia, Europe?
Nishafanya African collab, nafanya world tour na Morgan Heritage. So nimeanza kutembea kidogo. Initial plan was for me kwanza nishike country yetu Kenya, then nishike East Africa, then Africa, then niende. Because huwezi amka tu useme mimi nashika Africa. There has to be steps na lazima upitie hizo steps, and that's what I've been doing.
Producer gani Bongo unaishi kufanya naye kazi?
S2kizzy nimesikia amefika. Julaiza tayari nishafanya naye, so natarajia S2kizzy akina Aba nimefanya nao. So yeah.
Karibu sana Bongo.
Thank you so much bro. Asante.